Washabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga vidume bwana. Kazi ya kujibu wanafanya wao. Wewe unaambia Bugatti wewe endelea na kazi nyingine ya Young Africa. Hawa tuachie sisi na wanawanyoosha kweli kweli. Unatugombanisha na Yanga, atugombanisha. Mimi nawagombanisha na Yanga. Yanga wenyewe hawaoni posti zako. Ushawahi kusema jema wewe la Yanga? Yaani wewe kutwa ni Yanga, kutwa ni Hersi. Utamweza wapi Hersi Said wewe? Technicians. Unapambana na mtu ambaye hata yani anaweza sio kukuajiri tu kama mfanyakazi wa kawaida, houseboy. Unakaa unamtukana hata akiamka asubuhi Hersi. Alafu wewe mmoja alitetea, unajua nani ana family, ana mke na watoto. Kwa hiyo sisi wakati tunatutukana tunakuwa wake zetu hawapo na watoto wetu wanakuwa hawapo. Peni ile inakuwa yenu nyie tu. Kwa hiyo sisi tunakuwa hatuna wake na watoto. Mlidha, unajua akili yao na baadhi yao unajua wako wengine si kwamba walisema vizuri, wako vijana wadogo wadogo na wajua wengine wakubwa kidogo walikuwa wanatuchapa, lakini unachapa kidogo, unapuuza kidogo, unasifia kidogo, ndio uandishi. Unakosoa wewe kila posti kila siku, every day ni Yanga mbaya, Haji mbaya, Hersi mbaya, every day GSM mbaya. Alafu unasema Haji anatugombanisha na waandishi na sisi. Shafi yule pale, Shafi mimi anipigage? Haipigi Yanga, lakini anapiga. Kuna siku na umefanya vizuri unasifia. Oscar haipigi, Kitenge hatupigi, unapiga, kuna siku unasifia. Wale sio kina Gift Macha hawatupigi, watupiga, kuna siku wanasifia. Sasa wewe mtu yani ni timu hiyo hiyo tu mbaya, Haji msemaji wao mbaya, Hersi mbaya, Yanga mbaya na matusi juu, hapo nataka tukae kimya tusikujibu. Nazo zile kama 100 akiendelea na sasa hivi sifyatui kuanzia nafyatua kuanzia nyonga kwenda juu. Mimi shekhe na nyamaza tu, mimi sio bwege. Mimi naweza nikawa bwege kweli hadi mimi niwe bwege. Yaani mimi nimezaliwa mji huu niwe bwege. Sasa sio hivyo mimi nanyamaza kama mimi bwege, mimi bwege. Moja tu. Wamepepesuka, yule kaenda kulia, yule kaenda kushoto, watafuta polisi. Polisi shekhe iko hapo, nikawachukulie mia rabi, niwawaie. Natukana watu hapo nataka kukimbilia polisi. Juzi kenda, angalieni nini mlikuwepo waandishi. Look, look guys, look, look, ni mashahidi. Juzi tu kuna mwandishi alisimama hapa. Akaniomba kwa sababu ya posti yangu kuhusu siku ya maalbino duniani niseme kitu ili nyinyi mpate material, watu wa TV wote mlikuwepo hapo. Nikaisema vizuri kwa utaratibu na nikaelezea changamoto ambazo yeye kenda kakata kipande maksudi kibaya ambacho kenda kakipeleka kule, anasema kwamba mimi natafuta huruma, ametukana watu mule. Mimi shehe natafuta huruma, mimi naogopa kuitwa albino, mimi naogopa kutukanwa. Ni wewe mwenyewe unatoka zaidi ya mara 100, nimpungukiwa nini? Sana sana fedha inaingia. Nani ananiweza kwa endorsement kwenye watu wa football nchini? Haya matusi yote mmenitukana, leo linakuja benki hili, mara sio linakuja kampuni hili. Watu wanaangalia nani ambaye ana kiki kwenye nchi. Kwenye football, yes, Bugatti. Whether unataka, utaki, ndio hivyo. Haya makampuni yanafanya research. Watu wao wa marketing wanafanya research. Tuna product hii tunataka iende. Nani ataipeleka sokoni? Shekhe, utaishia kupewa yale mambo yetu, lakini hii huwezi kupewa. Kuna kampuni serious inaweza ikaje kufanya endorsement na wewe, sababu wewe uwezo wako ni maarifa ya kutukana watu. Sikuja hapa ku. Lakini nataka niiweke kwa sababu niliwaambia miezi mitatu nyuma naweka akiba. Kwa hiyo mimi nikisema kitu namaanisha lazima nijibu. Tunaviomba vituo vya radio, vituo vya television, magazeti, bloggers na nyinyi wote. Yanga haikatai kukosolewa. Sikuja hapa kukataza kukosolewa. Tukosoleni kwanza kwa heshima. Hamwezi kutukosoa keuni tu. Hiyo la kwanza, kwa heshima. Hii ni klabu ya watu, ina miaka zaidi ya 80. Hata wewe baba yako au babu yako ukitaka kuongea naye lazima unapotaka kumkanya kitu au kumkosoa au kumwelekeza, unayo heshima kwa age yake. Inaongozwa na watu wasomi, ina wanachama maelfu na maelfu, ina washabiki mamilioni. Huwezi kuikosoa kama vile unakosoa timu yenu ya Chimbigigwa au Chanchengego. Na ukishatukosoa Isiyo mwendelezo kwamba unatafuta makosa tu. Ndio hicho ambacho mimi nalilia. Sasa siwezi kukubali kuona eti wewe kila siku unaisema Yanga, alafu mimi nakaa kimya. Viongozi wa Yanga kina Msola wananishangaa, huyu aje hapa sasa nafanya nini? Yanga inadhalilishwa kila siku, yuko kimya. Senzo asemaje? Wewe sikukuzoea hivi. Wana Yanga wananishangaa, mbona huyu Haji alivyokuwa kule kwa fanya hivi? Alafu angalia. Ngoja ninywe maji kwanza. Maana kwanza nicheke. Eba juzi sasa wameanzisha mpya. Walianzisha toka wakati ule kwamba mabibi na mabwana, samahani kidogo, kwamba mimi ni mshabiki wa Simba. Mwanzo walisema, mwanzo walikuwa wameniandalia mabomu, Yanga ikikosa ubingwa ionekane mimi nimekuja kuhujumu. Sasa hivi sasa wanatengeneza sinema, mimi ni mshabiki wa Simba. Sasa basi kama hivyo ni raha. Kama kuna mshabiki wa Simba yuko Yanga afu mkija anawapiga na ubingwa kawanyang'anya, basi sawa. Wasinye Simba mazuzu sana. Mshabiki wenu anakwenda kuisaidia Yanga kushinda ubingwa, mtakuwa mazezeta nyie. Kitu cha ajabu hiki. Sheikh, mimi nimezaliwa na Sunday Manara. Mimi nimezaliwa na Sunday Manara, best player wa football of all time wa nchi. Legend wa Young Africans. Mimi nina blood na Yanga. Sitaki wanasema nawaaminisha. Niwaaminishe wao waone kazi yangu. Kwa hiyo wewe Njoruba si Nyoruma, nani jina lake gumu jina kama mpaka uweke gololi hapo. Nani? Gwaluma si Gwaluma. Wewe rafiki yangu wewe. Shekhe. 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 Yaani wewe uwe na Yanga eti Yanga wenyewe wewe Yanga gani zaidi? Yaani kuna Yanga kuliko mie. Mie ambaye nimezaliwa mita 10 tu kutoka jengo la Yanga. Mie ambaye baba zangu wametumikia kwa hali na mali klabu ile. Wote watatu. Mie ambaye babu zangu ni waasisi wa ile klabu. Wewe uliotoka Jengejogwa huko uwe Yanga kuliko mie. Swahili wewe shekhe, wacha kazi hizi. Sasa roho imewauma na wanatapatapa na wanahangaika, wana haso. Ubingwa tumechukua, watasema nini? Sasa nimalizie kwa kuwashukuru tena na niwapongeze sana wachezaji wetu. Leo nilikuwa na lazima nijibu. Mimi sikai na kitu hapa. Nilikifuga kwa muda mrefu. Leo ilikuwa azma yangu kuwajibu. Na nimemaliza kuwajibu na nini nawashukuru tena wanahabari. Nimetumia almost 1 hour. Ingawa nilipanga niongee kwa 2 hours. Lakini furaha jana ilinikausha sauti na mnazo content za kutosha hapa. Niwaambie sasa ratiba yetu. Timu itaanza training kesho. Tutacheza mechi inayofuata na Polisi. Hii ni mechi kubwa. Ndio mechi ya mwisho kwa Young Africans msimu huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunataka tuitumie hiyo mechi kuwashukuru na kuwaaga mashabiki wetu wa jiji la Dar es Salaam. Baada hapo Yanga haitacheza mchezo wowote msimu huu mpaka msimu unaokuja. Tarehe 22 tutakuwa na mechi maalum ya kuwashukuru wana Yanga. Na itakuwa mechi ya kwanza kupata Guard of Honor toka tumechukua ubingwa, na pengine labda kwa miaka mingi nyuma hatujapata hiyo heshima. Mechi maalum. Na jana tumeelekezwa na boss, kwa sababu mechi maalum tushushe kiingilio. Tutakishusha kwa kadri ambavyo bosi atakavyotuelekeza ili wananchi wengi zaidi waje siku hiyo. Kitakuwa kidogo kuliko kiingilio cha jana. Itakuwa mechi maalum. Na baada ya hapo tutaelekea Mbeya. Tuna mechi Mbeya tarehe 25. Na pale ndio tutakapoenda kukabidhiwa kombe. Jana ilikuwa fash fash. Tarehe 25 ni trailer, siku tunakabidhiwa kombe.
Tarehe 26 Dar es Salaam inasimama, Young Africans inarudi hapa asubuhi kutokea jijini Mbeya. Tunasimamisha shughuli zote za mji huu. Wenye magari malizeni shughuli zenu zote Jumamosi. Watu mnaenda masokoni, Yanga inataka kufanya jambo. Movie litakuwa tarehe 26 Dar es Salaam. Tutawafundisha watu namna ya kufurahia ubingwa. Hamjapata kuona, tumejipanga hili. Yanga ilijipanga uwanjani, ilijipanga nje ya uwanja, ilijipanga mpaka namna ya kushangilia. Udadeki. Tarehe 26 ndio movie, narudia. Jana ilikuwa fashfash. Tarehe 26 trailer. Tarehe 25 trailer. Tarehe 26 movie kamili Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam litapokea Champions mara 28. Na baada ya hapo tutaeleza ratiba ya sherehe na kinachoendelea na mpaka tutakaporudi kwenye final ya FA. Nifunge kwa kusema kuanzia leo, ili nipokee simu yako, ili nijibu meseji yako, naomba lirudi jina langu lililozoeleka miongoni mwenu, msemaji wa mabingwa. Period. Sitaki jina lingine kwanza. Bugatti wacheni washabiki. Hii kwenu nyie waandishi, nipe heshima shehe. Mtanionea msiponipa hiyo heshima. Wewe ni kwani unakufa ukiniita msemaji? Unaniita tu. Hello msemaji wa mabingwa, na mimi naitikia hello mwandishi. Yes, na maswali mawili tunaendelea. Lakini ukianza oh hello Haji Manara na tum. Asanteni. Maswali.
Haji, swali la kwanza, tuliona Diamond leo umejinasibu ni siku yako. Tumeona Diamond aliandika sio anajua mengi na nini lakini haongei. Tungeomba ungezungumzia hilo. Na pia swali la pili, tumeona andiko Yanga imejitoa kwenye nani zaidi. Imetuma barua ya kujiondoa kwa sababu sio ya mapito sio na nini na nini. Naomba utujibu. Na pia au la tatu kwa niachie wenzangu.
Kwa la tatu hili.
La tatu ni kwamba jana wakati katika sherehe hizo za ubingwa, kilio kikubwa cha mashabiki ilikuwa ni kwamba yale yaliyotokea msimu uliopita yasitokee tena msimu huu ambapo kumekuwa majina kupelekwa kwa haraka huko katika michuano ya.
Ngoja nianze na hilo technical. Very, very important. Eh bana, huyu nani? Kwani huu mkutano wa nani?
Amani ndipo tulia, Amani.
Mnamtoa mtu katika reli ya kuongea, ndugu zangu. Nianze hili la tatu. Ni kweli tunao demand na tunapokea maoni mengi kuhusu next season. Wananchi, wanachama wa Yanga, washabiki wetu, hata nyinyi waandishi, tunapokea maoni yenu kuhusu usajili ujao, namna ya kuwahi muda wa dirisha, lakini na kupata wachezaji watakaokiongezea ubora kikosi cha sasa. Yote hayo tumeyazingatia. Amani, kina Amani. Amani yupo? Hayupo. Tutaelekeza vijana wetu hapa waachie mchezaji mmoja leo hii. Tulikuwa jana tumwachie jioni, lakini alichelewa kufika na ile furaha ya ubingwa tukasema tu delay, lakini tutaachia leo mchezaji mmoja ambaye ataungana na waliokuwepo hawa. Haya ni maboresho yaliyotokana na mawazo na mapendekezo ya coaches wetu. Kwa hiyo tutaboresha timu yetu, hatutafumua kikosi. Nilirudia juzi na nimesema mahali pengi idadi ya wachezaji na nishasema nchi ambazo tunatarajia watatoka. Hatutapanua, sorry, hatutalivunja benchi letu la ufundi. Profesa Nabi na wenzie wataendelea kukaa pale. Tutapata pre-season nzuri ambayo hajawahi kuipata before, yenye ubora, lakini tutawahi kila jambo ambalo TFF, bodi ya ligi, CAF na regulations za FIFA standards zao tutazitimiza. Tutatumia changamoto tutatumia mapungufu ya mwaka jana kama changamoto ambazo lazima tukazitatue, na tutakwenda kwa malengo. La kwanza, sababu hapo wengi mnalaumu, mnasema bwana, unajua Hamkufanya vizuri kimataifa. Lengo la Yanga ile return of champion ilikuwa ni kushinda ubingwa jamani wa ligi kuu. Tayari eh? Pigia tiki. Tayari. Na kalamu hapo na karatasi? Hamna kalamu hapo. Shamaliza. Tunaifunga hii slogan baada ya mechi yetu ya tarehe 2. Tushashinda ngao jamii, tushashinda ubingwa wa ligi kuu. Una return wapi tena? Chachukua na kikombe chako cha FA. Shamaliza shughuli eh? Si ndio? Sawa. Kwa hiyo sasa msimu ujao tunaweza tukawa na malengo makubwa zaidi ya hayo. Sijui kwa nini huwa mnanifiksi katika maneno na watesi wangu wale wale. Hivi nani anaweza kaniambia mimi kuna siku ndio kusema Yanga msimu ujao inakwenda kushinda ubingwa wa Afrika? Huyu mtu kila kwa mimi naweza nikatamka maneno, mimi mpira najua ndugu yangu kuliko wewe mara 100. Na ujua kuucheza kuliko wewe, na ujua kuuzungumza kuliko wewe, na ujua historia yake kuliko wewe, na asili nao kuliko wewe. Nimekuzidi hela kuliko wewe. Naweza kuzungumza mambo ya kibwege eti mimi nikasema Yanga mwakani hatuendi kushinda ubingwa wa Afrika mwakani. Ikitokea tumeshinda ni fluke. Mr. Unafiki. Mwakani hatuendi kushinda ubingwa wa Afrika. Ikitokea tumeshinda ni fluke. Nilichokisema mimi na nakirudia, kwa jinsi transformation proper ya Yanga ilivyofanikiwa na inavyokwenda kufanikiwa, Yanga itakuwa klabu ya kwanza nchi hii kushinda ubingwa wa Afrika. Na shikeni maneno yangu. Kuna siku mnasema mwanamume yule alisema. Jamani, mimi najua nilikuwepo huko, najua kilichokuwa kinafanyika na nipo hapa naona hakuna transformation zaidi ya Yanga. Na ili ushinde mataji makubwa kama yale, lazima timu yako iwe transformed, well transformed, iwe na mipango ya kisasa kweli kweli, sio kuchukua karai baadaye unachimba mtaro wewe mwenyewe, unafyeka kidogo, unachukua muogo unapanda, sema hapa bwana mwakani mimi nataka kujenga uwanja kama Wembley. Wecha wewe uongo, uwanja unajengwa kwa buku buku. Na kama mnaongopeana ongopeana, well transformation inakwenda kukamilika na Young Africans. Na kwa maana hiyo tunao nafasi kubwa ya Yanga kwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Hatuongopeani. Yule ghali maskini hata kuongopa hajui. Hatujaja hapa kuongopeana ongopeana kufanya ujanja ujanja. Swali lako la pili umeuliza kuhusu kakaangu, umeuliza kuhusu
Kuhusu Diamond Platnumz na andiko lake,
na kuhusu Azam. Nadhani nisinyime uhondo ili kwanza ni kweli Yanga ameandika barua kujitoa kwenye nani zaidi.
mchambuzi kapatia, mchambuzi kapatia.
Eh? Kwani yeye ndo aloandika au si Yanga ndo aloandika?
Yule si
Yanga ndo aloandika, sio yeye. Yanga ndo ameandika barua na kopi imekwenda kwa wahusika pamoja na wenzetu tunaoshirikiao ambao ndo wamempenyezea hii. Wewe sina akili kuliko wewe.
Na ni kweli imeandika.
Sina kwambia tumeandika, kwani tunaongopa? Nadhani mimi niko hapa kazi yangu sio uongo, tumejitoa. Sababu zipo. Mimi sikuwa hapa kuongopa ongopa wala kucheka na mtu hapa. Yanga imejitoa na sababu zipo. Tutatoa press release sasa hivi kuelezea technicalities ambazo zimefanya Young Africans ijitoe. Tutawaambia sasa tutoe press release, tuiachie kwenu ili unajua ujue masuala technical hususan ya kisheria, hususan yanahusisha biashara za watu, ni lazima asemwe na watu technical wa masuala ya kisheria, otherwise yaandikwe na watu hao hao technical. Mimi niko smart enough, eh? Kwa hiyo siwezi kushiriki Kwa hiyo nimewambia ni kweli tumejitoa, lakini kwa sababu gani? Tutatoa press release, itaandikwa na wanasheria wetu sababu za kujitoa. La kujibu, ngoja nimalize shekhe, wewe sasa tena si umeuliza. Sasa swali la nyongeza kati kwa Dr. Tulia hapa, ndugu yangu Tulia, basi nimalize. Usiwe na rikaka, wenzako nao wanataka nafasi bibie. Swala la kuhusu Diamond, maoni yake nimeyasoma na mimi nimeyaona, nimetumiwa na nimeingia kwenye Insta story yake.
Diamond kama rafiki yangu anajua challenges ambazo mimi nimezipitia nilipokuwa kule. Tunaongea muda mrefu na amejizuia kusema kama alivyoandika mwenyewe, amejizuia kusema, lakini anayejua yeye kama alivyoambia anawazidi nyie wote. Sababu rafiki yangu, wewe sio rafiki yangu, kwa hiyo huwezi kujua. Kwa hiyo wakati mwingine unaandika, tunatamka vile unavyohadithiwa upande wa pili. Na nimeshukuru kwamba hajasema. Mengine haya unamwachia Mwenyezi Mungu. Malipo yake ndo haya. Leo mimi nimeshinda ubingwa, msemaji wa mabingwa. Si mlitaka mnicheke? Si mlitaka mnitukane na kunidhalilisha mitandaoni, eh? Mliniandalia mabomu na vibonzo. Mungu ndo upanga nani ampe nani asimpe. Mimi nilihadithiwa kwa sababu sikuwepo, sikuwa na akili. Nilivyozaliwa walikuja masharifu wa Yemen wakakamata sikio hili wakaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, shahada la ilaha illallah. Ile adhana kisikia mtu kaadhiniwa ndo ile ni mja alilostirika na stara. Kwani hata wakati ule walitaka wanicheke walivyonitoa kwao wakajua mimi nitahaha. Makuja Young Africans umenipa ufalme ambao sikuwa nao before. Huku mimi ni mfalme, naringa, natamba, naenziwa, napewa thamani, napewa room ya kufanya kazi, naonyesha karma alizonipa Mungu. Walizuia mpaka karma zangu ili tu kwa sababu hadi utakuwa maarufu. Hersi hausiki ndio maarufu wa mtu, Ghali wala shida ndio maarufu wa mtu, ili mradi Yanga inakwenda. Msola hana shida, ili mradi Yanga inakwenda. Hawana shida ndio maarufu wao, tutaka Yanga yao tu. Si mlitaka mnicheke, mlitaka mnicheke mliponitoa, sasa hivi mtaka mnicheke kukosa ubingwa. Angalia yote nimwapiga. I promise. I promise. Mimi sijazoea kukaa kwenye timu isiyoshinda. Yanga inakwenda kushinda back to back nyingine 5, jumla zinakuwa 6. Sawa? Na waahidi Mungu akitupa uhai na majaliwa. Zile 10 hawakunielewa, hawana fahamu. 10 zile 4 zao basi sasa zinakwenda 6 za Young Africans, eh? Sawa, eh? Ndio. Kwa hiyo wacheni kusema sema maneno, mkanitayarishia maneno, mkalisha maneno, mlikuwa mmeniandalia kila aina ya maudhi. Mungu nyie hamjui kama kuna Mungu? Hivi nyie mnadhani Mungu wenu tu? Yaani unawezaje wewe kumwandalia binadamu mwenzio atatukoma huyu? Makala zilikuwa zishaanza kuandaliwa. Na hao wa michongo nadhani ndio walikuwa shaka standby na mabisu yao wajue ni chinje. Wapi shekhe? Sisi waja wa stara. Wazazi wetu walitemea mate, huji hapa bila kuomba. Sasa Manara kaja tap kanitemea mate. Mama yangu tap kanitemea mate. Na nitaonyesha message ya mama yangu aliyonitumia jana usiku. Uone kwamba sisi ni waja wa stara. Nimepokelewa pale na wazee wa Yanga, wamenifanyia dua, hamkuielewa nyie. Hamna ibra. Hamna ibra kujua wao wamepokelewa na madua na wazee. Nyie mkaona ile dua inaenda tu pale. Hamna maskini, mnaona vitu vinaenda. Hamkunielewa hata mimi nilipokwenda golini pale. Golile Mayele kapiga. Golile jana Mayele kapiga. Shekhe, huu mpira nyie mnaona kama kazi tunaofanya hivi. Wenyewe utasema mlipokaji mie leo. Sio alikuwa anauliza aje anacheza namba ngapi? Nacheza namba 28. Nacheza namba 28. Nilikuwa nacheza namba ngapi? Nacheza namba 28. Ndio mimi sasa. Nimemaliza hii trailer. Kila wiki nafanya press mpya. Nikipata maneno mapya nawaita. Siachi mpaka msimu ujao uanze. Asanteni kama mna maswali. Kama hamna shekhe basi twendeni.
Bana leo wote, eba huyu hapa anaitwa Dabo. Huyu ni mmoja katika wasaidizi wangu wakuu upande wa mambo ya vyakula. Dabo, hakikisha watu wote wanapata ubwabwa. Asanteni sana waandishi. Shukrani sana. Nimemaliza maana hapo maana yake sitaki next.